Ni miongoni mwa mambo ambayo yanayoleta ufisadi katika ardhi. Na yeyote yule ambaye anayejua ya kwamba alivunja kindugu na ndugu yake Muislamu pasina sababu ya msingi, sababu ambayo iliyowekwa na sheria, akaamua tu mwenyewe kwa utashi wa nafsi yake akaamua kuvunja undugu na ndugu yake Muislamu, hata salamu akipishana barabarani hakuna kupeana, mtu huyu ni miongoni mwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwalaani.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma'ashara al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Washhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, الولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد، صلواتك ربي وسلامك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تسن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, atukuzwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani kamilifu zinamstahiki Allahu Tabaraka wa Ta'ala, na pia hakuna wadui isipokuwa ni kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake. Ninashahidilia nikikiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ninashahidilia kwamba wetu Mtume Muhammadin, huruma na msamaha vya Allah viwe juu yake, ni mja wake Allah na pia ni mtume wake. Tunamwomba Allah azifikishe amani na salam huko walipolazwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadin, huruma na msamaha vya Allah viwe juu yake, yeye na alize na mashabaze na Waislamu watakaoshikamana na suna za mtume huyo mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wema hao, Allahumma amin. Naam, ikhwani al-akarim, ndugu zangu watukufu, ndugu zangu Waislam, sittatu dhunubin tuajjalu al-uqubata li ashabiha, madhambi masita inakuwa ni sababu ya kumharakishia mwanadamu adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo huu wa ardhi kabla ya kufika huko mbele zake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hakuna kitu kibaya miongoni mwa vitu vibaya zaidi ya kumuona Muislamu amedumu katika madhambi katika ikhtilafu ya aina mbili. Huenda madhambi hayo aliyadumu katika kuyafanza kwa kutokujua ya kwamba anachokifanya ni dhambi iliyokuwa kubwa na ni jambo ambalo lisilompendezea Allah Tabaraka wa Taala. Na katika itilafu ya pili, huenda mwanadamu alidumu na kuifanya dhambi huku akichukulia kwamba ni dhambi ndogo, akichukulia kwamba jambo analolifanza ni jambo lidogo sana, wa huwa inda Allahi azim, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa sana mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, jambo lile ambalo alikuwa akilifanza, jambo lile ambalo alidumu nalo akidai ya kwamba ni jambo la kawaida na wala halina chochote kile mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaja kuonekana kwamba ni dhambi iliyokuwa kubwa sana. Kwa hivyo yapo madhambi masita ambayo mwanadamu akiwa na jambo limoja akafanya dhambi yoyote katika madhambi haya, basi itakuwa ni sababu ya yeye kuharakishiwa adhabu mapema sana katika mgongo huu wa ardhi kabla ya kufika mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani madhambi haya, yani alladhi yaqa'u fi hadhihi dhunubi sita, ambaye atakayedondoka katika madhambi haya masita, sayadfa'u thaman fi dunya qabla al-akhirah, atailipa thamani ya madhambi hayo Hapa duniani kabla ya akhira. Walakin lilasaf kathiru minan nasi yaqauna wa yuaqabuna fi hadhihi dhunub. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba watu wengi huwa wanaangukia katika madhambi haya na wanaipata adhabu ya Allah katika mgongo huu wa ardhi kupitia madhambi haya pasina wao kuweza kujua ya kwamba ni dhambi fulani ambayo waliweza kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio ikaja kuwa sababu ya wao kuweza kuipata mitihani na adhabu zake Allah tabaraka wa ta'ala. Inaweza kafikia kipindi ambacho mwanadamu umemuasi Allah tabaraka wa ta'ala, umeifanya dhambi ambayo akili yako ilikupelekea kwamba ni dhambi ya kawaida, ulilifanya jambo likubwa ambalo akili yako ikakuonyesha kwamba ni jambo la kawaida, muda wowote ule unaweza ukaamua kumwomba Allah msamaha na akakusamehe. Aidha unaweza ukadumu nalo na lisikuletee tatizo yoyote ile mbele zake Allah tabaraka wa taala. Alafu kupitia jambo hilo ambalo unalifanya, aidha kupitia dhambi hiyo ambayo unayoitenda, ukapitiwa na adhabu ya Allah tabaraka wa taala pasina kujua ya kwamba ni mtihani uliotoka kwake Allah tabaraka wa taala na ni thamani ambayo Allah anakulipisha kutokana na dhambi yako ambayo uliyoifanza. Kwa hivyo hakuna sikitiko likubwa sana kama mwanadamu kudumu katika dhambi fulani ambayo anaweza kuwa aliifanza, alafu akaja kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani min haythu la yash'ur, pasina yeye kuhisi ya kwamba adhabu hii ambayo naipata ni kutokana na dhambi ambayo nilimkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na adhabu hiyo inamjia kipindi gani? Liannahu irtakaba dhanba fulani. Tatizo ni hilo tu, huenda anaweza kuwa alifanya dhambi fulani, alimkosea Allah tabaraka wa taala, alimchukiza Allah subhanahu wa taala, pasina kujali, pasina kuhisi ya kwamba analolifanza ni jambo libaya sana, jambo ambalo ni jarima likubwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ya ikhwani, fala tastasghiru uqubat Allah, msiwezi kuifanya adhabu ya Allah kuwa ni ndogo. Adhabu ya Allah msichukulie kwamba ni kitu cha kawaida. Adhabu ya Allah msichukulie kwamba ni jambo lepesi ambalo kila nafsi ya mwanadamu inaweza ikastahimili kwa adhabu hiyo. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja aweze kuyafungua masikio yake na aweze kunisikiliza kwa umakini wa hali ya juu, ili tuweze kwenda sambamba kuyaona ni madhambi gani ambayo mwanadamu akifanya moja katika madhambi hayo basi itakuwa ni sababu ya yeye kuharakishiwa adhabu ya Allah tabaraka wa taala hapa duniani kabla ya akhira. Fa iqabu Allahi shadidun, kwa kuwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Fi dunya, katika mgongo huu wa dunia, katika mgongo huu wa ardhi, katika ardhi yake hii Allah subhanahu wa ta'ala. Fama baluka bil akhirah, ikiwa inapokufikia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo huu wa ardhi, ukafikiwa na adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunako maisha ambayo unayoishi katika mgongo huu wa ardhi, alafu adhabu hiyo ikaja kudumu kwako, ikabaki na wewe, ikabaki na wewe, isikuondokee mpaka ukafikia kuhisi ya kwamba kufa kwako wewe ni bora kubaki katika mgongo wa ardhi. Sasa ikiwa ndo maisha ya dunia haya, itafikia kipindi ambacho unaweza ukatamani ya kwamba ya kuondokee uweze kufa na kuelekea mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fama baluka bil akhirah, unasemaje sasa? Una mtazamo gani kuhusikana na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala huko mbele zake siku ya Kiyama? La tasal an uqubati llahi bihaula. Kwa hivyo usikai ukijifikiria, ukizungusha akili yako kuipeleka huku na kule, kujiuliza na kutaka kuuliza ni ipi adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aweza akawadhibu watu hawa. Kwa kuwa Allah alituambia katika Qur'ani na kusema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna anayetambua majeshi wa Mola wako Muhammadi isipokuwa ni yeye mwenyewe ndiye anayejua majeshi wake ni majeshi gani, na anawaleta katika mfumo gani, na anawaleta katika njia gani, na anawatuma kwa kina nani. Kwa hivyo ni jambo ambalo Usikai kuisumbua akili yako na kutaka kujiuliza kwamba ikiwa adhabu ya Allah itakuja itanifikia kipindi gani, na ikiwa mimi nafanya madhambi hayo adhabu ya Allah ikanifikia nitakuwa vipi? Adhabu ya Allah ni adhabu tu na ni kali mno ya hapa duniani zidi kuliko hata ya akhera. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuweza kunifuatilia kwa umakini ili kuweza kuyatazama ni madhambi gani ambayo anapoyafanya mwanadamu yoyote yule, japo limoja katika madhambi hayo, basi itakuwa ni sababu ya yeye kuharakishiwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii kabla ya akhera. Fallahu yu'ti kulla wahidin jur'ata al'adhabi allati tunasibuhu, Allah subhanahu wa ta'ala humpa kila mmoja adhabu iliyokuwa kali inayomstahiki, adhabu iliyokuwa kali ambayo inaendana naye na inaendana na makosa ambayo ilimkosea Allah tabaraka wa taala. Walakin miskin la yadri, matatizo ni kwamba mwanadamu maskini hatambui ya kwamba endapo nafanya madhambi fulani, endapo nitadumu na madhambi fulani na nikabaki nikiyafanza pasina kujibadilisha na kuweza kujiweka kuwa mtu mpya, kuachana na mambo haya, nitakuja kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo huu wa ardhi kabla ya kufika mbele zake huko akhera. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuweza kuyafuatilia madhambi haya, na ikiwa kuna yeyote yule ambaye ataonekana ya kwamba ameokotwa na dhambi fulani katika madhambi haya, basi anawajibika kuweza kuachana na jambo hilo, kwa sababu unapodumu nalo, unapoishi nalo, utachukulia kwamba ni kitu cha kawaida, utaona kwamba ni kitu kidogo, lakini endapo adhabu ya Allah itakapokufikia ndipo utakapokaa na kuanza kujuta na kumwomba Allah tabaraka wa taala akujalie uweze kufa kuliko kuishi katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hivyo sasa, katika madhambi hayo wapo ambao wanayafanya na baada ya kufikiwa na mitihani hawajui kabisa, wanapofikiwa na adhabu za Allah tabaraka wa taala hawajui ya kwamba adhabu inayotufikia aidha jambo ambalo limetusibu sisi ni kutokana na kitu fulani ambacho tulikifanyaga muda mrefu sana katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Walba'dhu ya'lam, na baadhi ya watu huwa wanatambua wanapofanya jambo fulani, limewafikia jambo fulani baada ya masiku, aidha baada ya miezi au baada ya miaka, anakaa akisema sahihun, ni kweli kabisa, hadhihi luquba min indillah, hii nafahamu ya kwamba ni adhabu kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Hadha huwa alhasadu, haya ndiyo mavuno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ananipatia niweze kuyavuna kutokana na dhambi ambayo nilimkosea masiku fulani. Fallahu huwa man ya'rifu mata yunzil hadha al'adhab ahla haula. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye ambaye anayo siri ya kutambua lini ataishusha adhabu yake kwa watu wahovu hawa. Idhan la tasal an kaifiyatiha, usikai ukijiuliza adhabu hiyo itakuja kwa namna gani. Usikai ukiutuliza moyo wako na kukaa sehemu moja, kubaki ukiumiza akili yako na kufikiria kwamba endapo Allah ataleta adhabu hiyo ataileta katika mfumo gani. Innaha biyadillahi ta'ala, hakika jambo hilo lipo katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sayunziluha fi alladhi yasha, ataishusha adhabu hiyo kwa yule amtakaye. Wa bitariqati allati yasha, na katika njia ambayo anayoitaka. Wa bisifati allati yasha, na Allah anapotaka kumshushia mtu adhabu kutokana na dhambi ambayo alimkosea huishusha kwa sifa ambayo anayoitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'uqubatu llahi innaha almasaibu wal alam, uqubatu llah hiya almasaibu wal alam, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu hawa hiya almasaibu wal alam, ni matatizo yasiyokwisha na maumivu yaliyokuwa makubwa mno. Innahu alfaqr ba'da alghina, hizi ni katika aina za adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika watu hawa. Innahu alfaqru ba'da alghina, ni ufakiri wa hali ya juu baada ya mtu kuonekana ya kwamba alikuwa ni tajiri, alikuwa anamiliki vitu, alikuwa ni mwenye jina, Na mwenye sifa zilizokuwa nyingi, lakini kwa masikitiko makubwa, kutokana na dhambi ambayo aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala na kuichukulia dhambi hiyo kwamba ni kitu cha kawaida, kwamba ni kitu ambacho hakitompelekea popote pale kuweza kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala humdhalilisha mtu huyo na kubadilika hali yake kuwa fakiri wa hali ya chini. Jambo lingine, innahu dhull, ni udhalili wa hali ya juu, yani an takuna dhalilan ba'da an kunta azizan, ni mtu kuwa dhalili baada ya kipindi ambacho ulikuwa ni mtu mtukufu. Na ni mambo ambayo tunayaona, ni mambo ambayo yanaishi na ndugu zetu ambao baadhi miongoni mwao walikuwa ni watu wenye majina yaliyokuwa makubwa, walikuwa ni watu ambao wana vyeo vilivyokuwa vikubwa, walikuwa ni watu ambao wakitajwa kila mtu hunyamaza na kukaa kimya aweze kusikiliza habari yake. Lakini kutokana na mambo ambayo alimkosea Allah tabaraka wa taala, kutokana na madhambi ambayo aliyafanza kisha akachukulia kwa madhambi hayo ni madogo, hayatomletea hasara yoyote ile mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humshushia adhabu. Na ndipo mtakapomuona mtu fulani alikuwa ni tajiri, mtu fulani alikuwa anajiweza, mtu fulani ilikuwa ikitajwa liste ya matajiri basi jina lake lilikuwa likosekani ndani mwa watu hao, lakini muda si mrefu tu amekuwa fakiri wa hali ya chini. Pia mnaweza mkaona watu ni vigogo, mkaona watu ni watukufu, mkaona watu wana vyeo, lakini kutokana na vyeo vyao vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku, ikawa ni njia ya wao kuweza kuruka mipaka na kumkosea Allah tabaraka wa taala, kutumia vyeo vile vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kawapa. Kwa hivyo baada ya hapo, anachokileta Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu hawa ni kipi? Anachokileta ni udhalili wa hali ya juu. Kwa hivyo tunaenda katika upande wa kutaka kuyasikia ni madhambi gani ambayo mwanadamu atakapo yatenda, aidha akatenda moja tu katika madhambi hayo, basi itakuwa ni sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala kumharakishia mtu huyu adhabu hapa duniani kabla ya akhira. Uqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingine na kuziomba ziada rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin, huruma na msamaha vya Allah viwe juu yake yeye na alize na mashabaze na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wa mtume huyo mpaka siku ya Kiyama. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunajaribu kuyagusia madhambi ambayo endapo mwanadamu utalifanya dhambi moja katika madhambi hayo, aidha ma'al asafi al-asif, ukayafanya yote kiujumla na kukaa ukitarajia kwamba unachokifanza wewe ni kitu cha kawaida kutokana na hali ambayo ulionayo, basi kaa ujisikilize kiumakini hapa. Ikiwa utajikutana ya kwamba una dhambi moja miongoni mwa madhambi haya, aidha ikiwa utajikutana ya kwamba yote ambayo yalitajwa hapa unayo wewe mwanadamu, ikiwa sio leo, ikiwa ni baada ya miezi, ikiwa ni baada ya masiku mengi kupita, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ahadi yake lazima itatekelezwa. Utafikiwa na malipo katika mgongo huu wa ardhi kabla ya kufikiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala huko akhera. Awalan, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi hadithi Anas ibn Malik, anasema Mtume Muhammadin, huruma na msamaha vya Allah viwe juu yake, katika hadithi ya Anas akisema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, babani muajjalani uqubatuhuma fi dunya qabla al-akhirah, adhabu mbili ambazo huharakishwa kwa mwanadamu kupewa adhabu hizo akiwa katika mgongo wa ardhi, kabla al-akhirah, kabla ya kufa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ulifanya jambo Ulifanya dhambi ambayo haijampendezea Allah subhanahu wa ta'ala, na dhambi hiyo ikapatikana miongoni mwa madhambi haya ambayo yatakayokuja kutajwa hapa, basi tambua ya kwamba dhambi hiyo utakuja kuyapata malipo haraka sana katika mgongo huu wa ardhi kabla yanakutana mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama akayanzia mambo mawili na kusema, jambo la kwanza albaghyu waluquq. Mambo mawili ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alianza kuyataja. Albaghyu, ukitazama neno albaghyu maana yake huwa mujawazatul hadd, ni mtu kuvuka mipaka. Wapo watu ambao wanasifika katika kuyafanya madhambi na wanadai ya kwamba ni Waislamu, familia zao ni za Kiislamu na wao pia walizaliwa katika Uislamu, lakini wanapozungumzwa watu waovu, watu wabaya, watu wachafu mno, unakutana Waislamu hao hao ambao wanasifika katika vifua vyao kwamba ni Waislamu, hawakosekani katika waovu hao. Kwa hivyo waisubiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani kabla ya uko akhera. Mujawazatul hadd ni kuvuka mipaka. Wapo watu ambao wanayafanya madhambi katika mgongo huu wa ardhi kana kwamba hawatofariki na kutana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na kuulizwa kuhusikana na yale ambayo waliyafanza. Mujawazatul hadd, ukija kutazama katika upande mwingine kuna kitu kinaitwa adh-dhulmu waljawra. Dhulma, ndugu zangu Waislamu, ya ayuha dhalim, ewe mwenye kudhulumu, ya man dhalamta ummalaka wa ya man dhalamta zawjataka fada'watu almazlum laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Ewe uliyewadhulumu wafanyakazi wako, ewe uliyemdhulumu mke wako, tambua ya kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi chochote kile kati ya mwenye kuiomba na kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao ni Waislamu wanadai ya kwamba ni Waislamu, sala tano msikitini haziwapiti, lakini wana dhulma iliyokuwa kubwa sana. Wapo watu ambao wanawafanyisha kazi wenzao, anamtokea mtu na kumwambia kwamba fulani, nataka unisaidie kufanya jambo fulani, wanakubaliana malipo. Baada ya kukubaliana malipo, kazi imemalizika, walichokubaliana ndio kinabakia kiweze kutekelezwa. Mwanadamu anakuwa tayari kumdhulumu mwenzie kwa kudai cheo, aidha kudai ya kwamba hakuna chochote kile ambacho anaweza kumfanza, aidha kudai ya kwamba hakuna popote pale ambapo anaweza kumpeleka. Hii ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Na wapo tena vile vile watu ambao wanawake manyumbani walioa Allah kawajalia, lakini katika ndoa zao wanawanyanyasa na kuwadhulumu wake zao, kuwanyima haki zao kwa kuchukulia kwamba maadam ni wanawake tu hakuna chochote kile ambacho watakachoweza kuwafanzia. Isubirieni adhabu ya Allah tabaraka wa taala katika mgongo huu wa ardhi kabla ya kukutana naye huko akhera. Yeyote yule ambaye anajua ya kwamba ana sifa ya kudhulumu katika namna yoyote ile ambayo itakayokuwepo, kitu ambacho unachokifanza ikaonekana ya kwamba ni dhulma, kuwadhulumu wenzio, kuwanyanyapaa katika haki zao, kuto kuwatendea haki zao kama jinsi inavyostahiki, kwa kudai ya kwamba wewe una kitu ambacho unajisegemezea kwamba hata wakiamua kutaka kukuletea vurugu, una kitu ambacho unaweza kuwasimamishia na kuwatuliza. Tambua yupo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaona, na ikiwa sio leo basi ni baada ya miezi au baada ya miaka, lazima adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakushukia na itakusibu katika mgongo huu wa ardhi kabla ya kutana naye huko akhera. Jambo la kwanza hilo, albaghyu. Watu tumefanya madhambi yaliyokuwa mengi sana mpaka tumeruka na mipaka. Yani mtu anaona ya kwamba kitu kinaitwa dhulma ni kitu kidogo sana, na unapomnasihi na kumwambia kwamba unachokifanya si kitu sahihi, acha jambo hilo, anakujibu ya kwamba atatubia siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayomwezesha. Kwa hivyo inabidi kila mmoja aweze kuachana na kitu kinachoitwa dhulma yoyote ile itakavyokuwa, ndugu zangu Waislamu. Alafu jambo la pili katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama Alifatanisha neno hili na albaghi, akasema waluquq, wa hadha waqi'un, jambo hili lipo kabisa, nushahiduhu fi kulli yaumin, tunaliona kila siku, kutokuwaheshimu wazazi wawili. Hivi tukiulizana hapa ndani katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni vijana wangapi ambao hawasikilizani na wazazi wao? Ukija kutazama sababu iliyokuwa kubwa ni kwa vile ambavyo mzazi anaweza kuwa alimshauri mwanaye achana na vitu ambavyo unavyovifanya, au utakutana mzazi anaweza kuwa alimshauri mwanaye jambo ambalo unaloshikamana nalo, njia ambayo unayoshikamana nayo mwanangu si njia sahihi, inabidi uachane na njia hiyo uweze kwenda hivi. Kijana kuambiwa tu hivyo, basi inakuwa ni sababu ya yeye kutokuelewana na mzazi wake. Kijana kushauriwa na mzazi wake kutolewa katika njia hii kwenda katika njia hii, kutoka katika mazingira haya kwenda katika mazingira haya, kuachana na mifumo hii kwenda na mifumo hii, kijana anamchukulia mzazi wake ya kwamba ni mtu mbaya, mtu mbaya. Kwa sababu gani? Kamwamrisha na kutaka kumpeleka katika mambo ambayo yeye anaona kwake ya kwamba si sahihi. Vijana hamuelewani na wazazi wenu, vijana hamsikilizani na wazazi wenu, vijana hakuna upendo uliopo kati yenu nyinyi na wazazi wenu. Na sababu kubwa ambayo utakutana imekuja kudondoka hapa ni kwa vile ambavyo mmeshauriwa tu kuweza kufata mila zilizokuwa bora, kujifananisha na watoto wa Kiislamu, lakini kutokana na jinsi akili zimejaa usanii, akili zimejaa maovu, akili zimejaa mambo mabaya chungu nzima, unaona ya kwamba mwenye kushauri japo ni mzazi wako si mtu mzuri kwako. Hili ni jambo ambalo vijana inabidi muweze kutahadhari sana. Al-uquq. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza katika Qur'ani na kumwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, na amekwisha hukumu Mola wako Muhammadin ya kwamba asiabudiwe yoyote yule isipokuwa ni yeye peke yake. Allah hakuachia katika ibada hapa hapa, akasema wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Sasa tukae tukiulizana kama vijana, ni wangapi tumekwisha kaa na kufikiria namna gani tutakavyowafanyia wema wazazi wetu? Hili ni swali la kujiuliza hapa. Kaa ujifikirie, mimi hapa ambapo nilipo nina mahusiano mazuri na mzazi wangu? Ukikutana kwamba huna mahusiano mazuri na mzazi wako, na mahusiano hayo yamekosekana kutokana na gisi alikuamrisha kufanya kheri, kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, mambo yaliyokuwa bora ambayo yatakayokusaidia wewe katika mgongo huu wa ardhi mpaka mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, ukaachana nayo, ukaamua kuifuata njia yako na kuiona kwamba ndiyo njia sahihi, na kuachana na ushauri wa mzazi na kumtupilia mzazi, kumpotezea mzazi, kutokumheshimu mzazi, kukubali mpaka kumuhama kwa sababu ya kile kizuri ambacho anachokuamrisha, basi tambua ya kwamba adhabu ya Allah tabaraka wa taala itakufikia tu, lazima itakufikia kwa muda wowote ule, kwa sababu zipo aina mbili. Wapo watu ambao hawajaelewana na wazazi wao kutokana na mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo yasimridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi alimwomba mwanaye afanye kitu fulani ambacho hakimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali hii ni kweli unaruhusiwa kuachana na fikra ya mzazi wako, ni kweli unaruhusiwa kumkatalia mzazi wako na kumwambia siwezi kabisa, lakini katika njia ambayo si ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa alikuelekeza katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumkasirikisha, ukweli wa kumkasirikisha, basi fa fi tilka alhala, katika hali hiyo inakulazimu wewe kuweza kutokuelewana na mzazi wako. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Ankabut akizungumzia kuonesha kwamba alimwamrisha mwanadamu kumfanyia wema mzazi wake, akasema wa in jahadaka litushirika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma, ikiwa watakushikilia na kukufosi uweze kuyafanya mambo ambayo yatakayonishirikisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa huna ujuzi nayo, basi usiwatii, kwa kuwa hakuna taa. Mtume anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumba. Katika hali kama hii inakubidi uweze kuachana na fikra mzazi wako. Lakini ikiwa kijana yoyote yule ambaye unanisikia au mtu yoyote yule ambaye unayenisikia uliacha kuongea na mzazi wako kuhusikana na swala zima la kuongozana katika mambo yaliyokuwa bora, ulimkosea mzazi wako heshima na kumtupilia mbali na kuhisi ya kwamba huyo hakufai katika maisha yako, kuhusikana na swala zima la mirathi au katika jambo lolote lile likakupelekea wewe kutokuona umuhimu wa mzazi wako katika mgongo huu wa ardhi, basi tambua ya kwamba adhabu ya Allah tabaraka wa taala inasubiri katika mgongo huu huu wa ardhi. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu katika kuokoa muda haraka haraka, qati'atu rahim. Qati'atu rahim, ndugu zangu Waislamu, kuvunja undugu, kutokuwa kitu kimoja. Wa hadha min asbabi alfasadi fil ard, jambo hili la kuvunja undugu na kutokuwa kitu kimoja, kutokushikamana, kutokuelewana, kutokusaidizana ni miongoni mwa mambo ambayo yanayoleta ufisadi katika ardhi. Na yeyote yule ambaye anayejua ya kwamba alivunja kindugu na ndugu yake Muislamu pasina sababu ya msingi, sababu ambayo iliyowekwa na sheria, akaamua tu mwenyewe kwa utashi wa nafsi yake akaamua kuvunja undugu na ndugu yake Muislamu, hata salamu akipishana barabarani hakuna kupeana, mtu huyu ni miongoni mwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani katika suratu Muhammad. Allah aliposema fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, mahallu shahid kida, wa tuqatti'u arhamakum. Hapa katika kuvunja undugu, yoyote yule ambaye anayejua kwamba hana mahusiano mazuri na ndugu yake Muislamu kutokana na sababu ambazo si za kisheria, ni miongoni mwa watu ambao Allah aliwalaani, na ukishalaaniwa na Allah hutokuwa na furaha yote katika mgongo wa ardhi. Japo muda huu unaweza kuona kwamba mambo ni kawaida, hakuna ambalo limeshakufikia, lakini tambua ya kwamba adhabu itakufikia tu ambayo ni kali, kwa sababu Allah alisema ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Hao watu wenye tabia hiyo, tabia ya kuvunja kindugu, ni watu ambao Allah aliwalaani kisha akayaziwia masikio yao kutokuisikia nasaha iliyo bora ya kuonyesha utukufu na ubora wa kuunga kindugu, wa a'ma absarahum, na akayazuia macho yao kutokuiona haki na kuifuata. Hii ni dhambi ya tatu ambayo yoyote yule ambaye anayo dhambi hii, kama sio leo ni baada ya miezi, na kama si baada ya miezi ni baada ya miaka. Bila shaka kau kitambua ya kwamba usipojirudilia basi adhabu ya Allah tabaraka wa taala iko pamoja na wewe. Jambo la tano katika kumalizia haraka haraka, alkadhib, uongo. Wapo watu ambao inafikia mtu anasema uongo mwingi, na akikaa katika makundi yake anajisifia kwa watu na kuambia kwamba hakuna yeyote yule ambaye anashinda mimi kudanganya, hakuna yeyote miongoni mwenu ananishinda mimi kuweza kuupangilia uongo. Jambo hili la uongo, dhambi ya kuzungumza uongo na kudumu nao, wengine wanachukulia kwamba dhambi ya uongo au jambo ambalo linaitwa uongo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawapelekea kupata kipato kilichokuwa kikubwa. Kuna ambao wanachukulia uongo ya kwamba ni sehemu ya kuwapatia majina, na kuna ambao wanaochukulia uongo ya kwamba ni sehemu ya kuaminika. Jambo lidogo tu ambalo ni uongo, kwa sababu siku zote mwanadamu inapomjia dhambi kubwa katika akili yake, ye huhisi ya kwamba ni ndogo tu na ni ya kawaida. Jambo linaitwa uongo. Ikiwa mtu yoyote yule ambaye unayo sifa ya uongo, tungezungumzia sana jambo hili, lakini kutokana na vile muda uruhusu, ikae tu ikifahamika ya kwamba yeyote yule ambaye atakayesifiwa kwa uongo na akajinadi mbele za watu ya kwamba hapatikani mtu yoyote yule ambaye anayejua jinsi ya kudanganya kuliko yeye, basi isubiri adhabu ya Allah tabaraka wa taala hapa duniani kabla ya mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala huko akhera. Alafu dhambi ya sita katika kumaliza, alkhiyana.
Ndugu zangu Waislamu, jambo hili linaloitwa khiana, khiana ni jambo ambalo nusu na robo ya Uislamu tumesifika nalo jambo hili, na kama imefikia tumeuvua Uislamu wetu na tumevua heshima ambayo tuliyoivishwa na Allah tabaraka wa taala, ni kutokana na khiana ambazo tunazofanyiana sisi kwa sisi. Leo Muislamu kumfanyia khiana mwanadamu mwenzake anachukulia kwamba ni kitu ize sana, kitu cha kawaida. Waislamu hawa hawa ndio watu ambao tunasifika kwa kutembea na wake za watu. Waislamu hawa hawa ndio watu ambao tunasifika kwa kutokufikisha amana za watu. Waislamu hawa hawa ndio ambao tunasifika kwa kutokuzikata kesi kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha. Yote hii ni khiana. Tunamfanyia khiana Allah, tunawafanyia khiana waumini, tunajifanyia khiana wenyewe, na tukidai ya kwamba jambo ambalo tunalolifanza na tunadumu nalo ni jambo ambalo linatupatia kiasi fulani katika maisha yetu, aliyokuwa tunamkosea Allah tabaraka wa taala, na inakuwa ni sababu ya kujifungulia milango ya kumuonesha Allah jinsi gani utatuletea adhabu na itukumbe. Na bila shaka endapo atatokea mtu yeyote yule ambaye atasifika kwa khiana, anajua kwamba mimi ninafanya khiana kupitia njia yoyote ile, akaachana na dhambi hii, wallahi atafikiwa na adhabu ya Allah tabaraka wa taala katika mgongo huu wa ardhi kabla ya kukutana naye mbele huko akhera. Alkhiyana, leo ambao wameoa, mmejaliwa na Allah, mmeoa, lakini kutokana na khiana ambazo zimewadhibiti na kuwatawala, mnashindwa kuwatekelezea haki wake zenu ambao wako majumbani. Leo mtu unapata pesa pa kumhudumia mke wako na kuhudumia familia yako na kupangilia jinsi gani utakavyotengeneza mustakbali mzuri wa maisha yako wewe na watoto wako, unakwenda kuwapatia wake za watu pesa ambazo ungempatia mke wako. Unakwenda kumpatia mke wa mtu au mwanamke fulani yoyote yule huduma ambayo ilikuwa ni haki kwa mke wako. Yeyote yule ambaye unajua unafanya khiana, yeyote yule ambaye unajua unadumu na dhambi hii ya khiana, tambua ya kwamba adhabu ya Allah tabaraka wa taala inakusubiri, na atakapoamua kushushia adhabu hiyo atakushushia katika njia ambayo anaitaka yeye, atakushushia adhabu hiyo katika sifa ambayo anaitaka yeye. Khiana, hakuna yeyote yule ambaye ameishi na khiana akawa akimfanyia Allah khiana, akawa akiwafanyia waumini khiana, akawa akijifanyia mwenyewe khiana, eti alikufa kifo ambacho ni kizuri, eti alikufa akiwa na sifa iliyokuwa nzuri? Hapana. Na japo watu watakuona kwamba mwili wako umestirika vizuri, ulikufa ukiwa katika mtazamo uliokuwa mzuri, watu wakikuona mashallah, lakini tambua ya kwamba kitakachokuwa kimekusibu wewe, ima iwe ni sababu ya kifo chako, au ima kije kukudhibiti wewe na kukuziwia kufanya chochote kile ambacho unataka kukifanya wewe kutokana na khiana. Ndugu zangu, jambo linaitwa khiana ni jambo libaya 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 mno. Kwa hivyo tunalazimika, tunahitajika kadri ipasavyo tuweze kuachana na madhambi haya matano, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikia na kufuata. Jambo la kumalizia, hubu intishari alfawahisha, na hili ni jambo ambalo tumesifika nalo tena sisi hawa hawa ambao tunajiita kwamba ni Waislamu. Katika kuokoa muda haraka haraka, kupenda kuyazagaza maovu. Tuna sifa moja ambayo tunakuwaga nayo sisi Waislamu, tuna tabia ya kuifuata misikiti na kuhudhuria katika mihadharati tofauti, kwenda kuwafuata mashehe na kukaa mbele zao tuwasikilize, tuwafuatilie kwa umakini na tuweze kuzijua hali zao halisi ambazo wanazoishi. Ikitokea kipindi ambacho shekhe ameteleza kidogo tu, kidogo tu, linakuwa ni jambo ambalo linasikilizika ulimwenguni kwa dakika kadhaa. Na hii ni sifa ambayo tunayo sisi Waislamu, hubu intishari alfawahisha, kupenda kuyazagaza na kuyaeneza sehemu zote maovu. Wapo watu ambao wanajiita kwamba ni Waislamu, lakini tabia yao rahisi ambayo walionayo ni kuzivua heshima za wenzao kwa kuwazagazia maovu na mabaya.
Hii ni sifa ambayo tunayo. Ukitazama upande wa pili, makafiri ambao hawaamini Uislamu, wale ni watu ambao yanapotokea mambo ya aibu katika dini yao, sawa iwe katika majumba yao ya ibada au katika mafamilia yao, huwa jambo lile wanalichukua na kukaa chini na kulizungukia kutazama jinsi gani watakavyolitatua na kulimaliza liishe kimya kimya. Lakini Waislamu asikie mwenzie kateleza katika kufanya jambo fulani, na hususan asiwi ni shekhe ambaye anayewasalisha, anayewatolea madarasa msikitini, basi huyo atawekewa picha zake katika mitandao ya kijamii na kuwekewa maneno ambayo yalikuwa hayastahiki kuweza kuwekewa mtu kama yeye. Kwa hivyo jambo hili ambalo tunalo tuweze kuliacha. Tumsikie Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza nini katika surati An-Nur. Anasema, innal ladhina yuhibbuna an tahshi'a al-fahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Hakika wale ambao wanayo sifa ya kupenda kueneza na kufikisha sehemu zote uchafu kwa kuwazungumzia waumini, basi watu hao wana adhabu iliyokuwa kali, adhabu yenye kuumiza fi dunia. Allah anaanzia fi dunia, katika mgongo huo huo wa ardhi duniani hapo, wal akhirah, na akhira. Jambo hili inatubidi tuweze kuachana nalo. Kwa hivyo ikiwa kuna yeyote yule ambaye kunako vitu visita ambavyo tulivizungumza hapa alijikutana kwamba ana limoja au mawili au matatu au yote, aweze kujitahidi ala kadri alhal, aweze kuachana na jambo hili ambalo anaweza kuwa anaishi nalo na kulifanza, kwa sababu wewe unaweza ukachukulia kwamba ni mambo madogo, mambo ambayo hayatokuletea madhara yoyote, lakini kitakachokuja kufia katika maisha yako, utakao ukipiga fujo ya kwamba nimerogwa, nimerogwa, utatoa pesa kwa washirikina na washirikina, utauzisha vitu vyako kutafuta matibabu, lakini kila utakapokwenda utawasikia wanakuambia kwamba tumeshindwa, tumeshindwa. Na ukija kutazama nyuma ya matatizo ambayo yanakusibu huku, ni dhambi fulani ambayo unaweza kuwa ulimkosea Allah tabaraka wa taala, ila hujui. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitakase imani zetu na nyoyo zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ونحن منهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الأعداء أعداء الدين ودمر أعداءك أعداء الإسلام. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروا على نعمه الجليل يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu ambaye unafuatilia RAIS TV Nurul Islam, tunakuomba kwanza kabisa subscribe, kisha alafu na comment na share. Na hivyo hivyo mashallah utakuwa kwanza kabisa kujikuta unachuma vitu ambavyo RAIS TV Nurul Islam na kuletea live kabisa. Hapa ni baada ya salatu aljumaa, barabara 14 Buyenzi. Mbele kidogo tuna shekhi wetu hapo. Sheikh, salamu alaykum Sheikh. Sheikh, hebu jambo.
Si jambo.
Labda hutuba umepata faida gani?
Pata hutuba ya kuacha khiana na kuacha maovu katika mambo masita, khiana na kuzagaza maneno ya shehe fulani kama mkitereza, na kuzurumiana inshallah.
Labda tumesikia mengi kuacha khiana na mambo mengi kabisa ambayo khatibu amezungumza. Labda unafuatilia channel ambayo ni RAIS TV au bado?
Bado.
Bila shaka fuatilia kwa sababu channel hii mashallah inakuletea masheikh tofauti na elimu tofauti. Bila kusahau kusubscribe alafu na kulike na kushare hivyo hivyo. Alhamdulillah, tunakwenda bila kidogo hapa alhamdulillah baada ya swala bila kidogo na sheikh wetu Sheikh. Naam Sheikh, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Salam.
Sheikh, jambo.
Jambo.
Samahani, huenda katika hutuba umepata faida gani? Aiyo, sababu hutuba imegusa vitu vingi. Vitu kama takriban kama sita hivi naona. Sasa labda pia na wewe unaweza kutujuza kitu ambacho umefaidika. Naam.
Kushikamana na khutba tunashukuru kwa yale tumepata. Tunaona gisi ya kujifunza na mambo mbalimbali kutokana na khutba. Kwa mfano mambo ya kuzuliana, hata kama umemkuta mtu amesikia amesema libaya katereza, kuna namna mtu unaweza kufichana ile aibu siku baadaye, eba mtu fulani kwa yale aliyosema hana elimu yoyote. Hapana, tambua kama ni binadamu na ule ni miongoni mwa ubinadamu. Shukrani.
Naam, alhamdulillah mashekhe. Nadhani kwamba hapa ndipo mwisho kabisa wa kipindi chetu hiki ambacho tumehoji Waislamu wawili ambao wafuatilia hutuba. Ni wengi, lakini sababu ya muda ndio hivyo tena. Inshallah, alhamdulillah, kikubwa tu subscribe alafu na hivyo hivyo kile kibonyeze ile ubonyeze kile kikengele kile ili utaendelea mashallah kuchuma vitu vingi kupitia Rais TV. Ndugu yenu katika dini Haba Saud Abubakar Zubair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.